Hizi ni harakati za kuupamba mji wa Pemba tayari kwa sherehe kubwa ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu wa Zanzibar, ambayo safari hii yanafanyika hapa kisiwani Pemba. Baada ya miaka mingi kupita, hatimaye serikali ya awamu ya 8 hapa kisiwani Zanzibar chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi imezileta tena sherehe hizi kwenye kisiwa hiki. Kwa wakazi wenyewe wa hapa Pemba wanatoa tano kwa serikali kuzileta sherehe hizo hapa nyumbani kwao,
Kwa sababu sherehe sana wanapenda kuzifanya Unguja, lakini mara hii na sie pia tumepata kufurahi kwa sababu sherehe kuzitoa Unguja kuzileta Pemba. Kwa hiyo hiyo pia sio jambo dogo kwetu sisi wa Pemba.
Tunakifurahia zaidi ni kukitangaza kisiwa chetu na kuonekana changamoto ambazo tunazo katika kisiwa chetu. Moja hapo ambacho changamoto ambazo kwa tunazo nafikiri ni miundombinu. Miundombinu ambayo kwa sisi tunawapelekea viongozi wetu waweze zione. Kama nyinyi TBC umeona, nafikiri mwingekwenda katika bandari ya Mkoani, tuna bandari ya Wesha hapa, tuna bandari ya Wete, tuna bandari nyingi, lakini hizo tunahitaji zifanyiwe maboresho.
Mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Rashid Adid Rashid anasema sherehe hizi za mapinduzi zinaenda kuifungua Pemba na kuzidi kujenga umoja wa Wazanzibari.
Wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba wamezipokea kwa furaha sana, na Wapemba kwa ujumla wamezipokea kwa furaha kubwa sana sherehe hizi, na wameridhika, wamefurahi sana kuona kwamba rais wao amewaamini na amewafanya kwamba ni watu wa maana Wazanzibari na Wapemba, kuona kwamba sherehe hizi zinafanyika Pemba, kisiwani Pemba, katika kiwanja hichi cha Gombani.
Pia mkuu huyu wa mkoa anasifu jitihada kubwa zilizofanywa na serikali kwa kujenga miradi mikubwa ya kimkakati hapa kisiwani Pemba.
Ameifungua Pemba kila kitu kimaendeleo. Sasa hivi wawekezaji wanaingia wengi tu, wanakwenda wanasema tutaka tuwekeze huko kaskazini, ndio kabisa kaeka kila kitu, barabara tayari zimeshakamilika, na huku kusini kuna sehemu za Wambaa, kuna mahoteli kubwa kabisa ya aina yake inajengwa. Kwa hivyo wawekezaji wanakuja kwa wingi, na alafu hichi kiwanja hichi kianza kukimaliza hichi kiwanja cha ndege ambao ndege kubwa zitatua hapa, na alafu si hilo, kuna bandari ya Mkoani ambao sasa hivi inateremsha makontena ya mizigo kutoka nje, hayapiti Unguja tena, yanakuja direct.
Mzee huyu ana umri wa miaka 75, mkazi wa hapa kisiwani Pemba. Kwake yeye anatamani sherehe hizi za mapinduzi zifungue neema kwenye kilimo cha karafuu ambao ni zao la biashara hapa kisiwani Pemba.
Karafuu itupe msaada kwanza, ipandishe bei kidogo, maana bei tulionao kwa kweli hafifu, na halafu wanunuzi wetu ile bei ya kwanza wanaopewa haitumili sana, wanatumia bei ya pili. Ya kwanza wananunulia wao kwa kupeleka huko, wanatuumiza.
Hapa ni nje ya uwanja wa Gombani hapa kisiwani Pemba, sehemu ambapo kutafanyika sherehe za maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kama unavyoona hapa nje, mafundi wanapambana kwa hali na mali ili kuweza kukamilisha ujenzi huu kwa haraka kwa ajili ya sherehe hiyo kubwa ya maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, sherehe ambazo zimepokelewa kwa mikono miwili na wakazi wa hapa kisiwani Pemba. Kutoka hapa Gombani kisiwani Pemba, mimi ni Evans Muhando.